Amkeni, amkeni JWTZ. JWTZ wameacha, hawataki mambo ya kupelekeshwa na Samia. Wanajeshi hivi wameacha kazi, nao wanatafutwa. Na wauliza, mnajua mpaka sasa hivi wako wapi? Mnawatafuta wanajeshi, mnajua wako wapi? JWTZ makomando, hehe, wanakuambia hatutaki kuendeshwa na Samia, hatutaki kuongozwa na Samia, hatutaki kupelekeshwa na huyo malaya mchafu. Unacheza na JWTZ nyie? Wameacha kazi, makomando OG wameacha kazi. Muda wa watu kubamazwa umefika, muda wa watu kubamazwa umefika. Wanatafutwa hatari. Na wauliza toka mmewatafuta, mnajua wako wapi? Msituni au barabarani ama wapi? Samia alikofikisha nani hapo, kitakachomkuta hataamini macho yako. Wasipokimbia nchi wakina Samia au wakina Abdul wanu, tutakujia na familia yako, yani wote kina Mchengerwa. Msipohama nchi mniite mbwa.
Naomba niongee kwa niaba ya wahanga hao wafuatao, alafu nitauliza swali, kwani CCM ni kitu gani ambacho mtaweza kufanya? Kitu gani ambacho mtaweza kufanya kikawa ni chepesi kwenu, Watanzania wakaacha kulalamika? Kwa sababu hata mnavyotuambia tunapiga hatua, sio kweli kwamba tunapiga hatua, ni kwamba mmelimit hatua. Kwa hiyo uwezo tulionao hatukupaswa tupige hatua, tulipaswa tupige mahatua, sababu tuna kila kitu. Kuna watu wanalalamika mpaka sasa hivi, wameapply passport, watu wanaambia system ziko chini. Kwani CCM mnaweza kufanya nini ambacho kitawasaidia Watanzania zaidi ya kuweka maumivu kwa Watanzania? Mnasema mpaka leo mitandao iko chini. Imagine huyu ni mtu ambaye anataka passport ya ndugu zake au ndugu yake anaumwa, anatakiwa aende India na hana passport. Hospitali hatuna ambazo zinaweza zikawasaidia watu wenye vitu ambavyo ni very sensitive ambao wanatakiwa kutibiwa vizuri. Hospitali hizo hatuna. Mtu amepata, amesaidika, anatakiwa aende India, hana passport. System mbovu. Kwa nini kitu gani mnaweza mkafanya mkasaidia Watanzania wasilalamike CCM? Mmechukua serikali kwa nguvu, hamjapigiwa kura. Okay, mmetuibia haki zetu, sawa. Fanyeni basi hata mambo basi hata yawe mepesi basi kidogo, na yenyewe pia mwezi. Kwa Tanzania system, passport bado ni tatizo. Kuna wahanga wengi wanasubiri passport na wengi wao wanataka kusafirisha ndugu zao kwenda India kwenda kutibiwa, kwa sababu hatuna hospitali ya kuwatibia hapo nyumbani. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akafa kwa sababu hana passport. Mnatuibia. Okay, hata system basi iwe nzuri basi watu wapate passport. Tunachangiana wenyewe kwa wenyewe, tunapelekana India kwa sababu hospitali zetu mbovu. Na nyinyi wenyewe mkitibiwa mnaenda nje kutibiwa nje. Sasa sisi Watanzania wa hali ya chini, mnataka tufe wote hapa chini? Kwani sisi mnaweza mkafanya nini ambacho Watanzania watafurahi kwa hicho? Kwa sababu hata maendeleo ambayo mnasema tunayo sio kweli. Nisikilize, ukisikia mtu anakuambia Tanzania tumepiga hatua, ni uongo, tumelimitiwa hatua, hatukupaswa kwenda taratibu hivi. Sio kweli, sio kweli. Ushaonaga mwanafunzi ambaye mwalimu anajua uwezo wake alafu akashuka performance, unajua anamwambiaje? Amsifiagi, anamwambia this is not your performance, anamwambia improve.
Kwa hiyo ukisikia mtu anasema kwamba Tanzania tumepiga hatua, ni kwamba hajui thamani ambayo tuko nayo. Hajui. Usidanganywe na mtu yote kwamba Tanzania tumepiga hatua. Sio kweli. Ni kwa sababu hatujui nini ambacho tunacho. Mpaka hivi unajua Irani wanajeuri kwa sababu gani? Wanajeuri kwa sababu wanatumia rasilimali zao vizuri. Unaona mji wa Irani ulivyojengwa, miji yao. Kwa sababu wanatumia, wanajua wana kitu gani ambacho Mungu amewapa. Sisi tuna gold, tuna almasi. Lakini mpaka leo system ya kutoa system, mtandao uko chini, watu hawapati passport. Sikiliza. Unaweza ukawa selfish Mtanzania, lakini nikwambie ukweli, ubaya, haya mabaya hayajakukuta. Ndio maana piga picha mtu ambaye anasubiri ndugu yake, anasubiri passport ili aende akaokoe uhai wa ndugu yake, kwa sababu hospitali hakuna nyumbani ambayo inaweza kumtibu. Inatakiwa awe transferred kwenda India na hana passport. Unashuhudia ndugu yako anakufa. Kwani CCM mnaweza mkafanya nini ambacho Tanzania tutawakumbuka kwa hicho? Ni kutulea kwenye mtindo wa kuogopa, ni kutulea kwenye mtindo wa CCM wa kuogopa, wa kuogopa kujieleza. Ha? Mnakera, niwaambieni ukweli. Na asilimia ya vifo vingi ambavyo vinatokea Tanzania, watu wanakufa kwa mapenzi ya CCM na sio kwa mapenzi ya Mungu. Ni wachache sana wanakufa kwa mapenzi ya Mungu. Kataa, kwa sababu na wewe ni tondogoso. Lakini kuna watu wanalalamika passport mpaka leo. Fikiria ndugu yako, ndugu ya, ai, Watanzania ni selfish kwa sababu matatizo hawajawakuta wengi wenu. Mnajiangalia mimi tu. Yaani unaangalia kwamba hili tatizo halijanikuta mimi, tuna umimi mwingi sana. Ndio maana hata kulia kwa niaba ya mwingine tunaona shida. Ndio maana hata mtu akitekwa hapa anatekwa tu, anachukuliwa kwa sababu hajakutokea wewe, unanyamaza kimya. Kwani tutaendelea kuwa waoga mpaka lini Watanzania? Mimi nawauliza in a sensitive way. Tutaendelea kuwa waoga mpaka lini? Kwa sababu ya wao nani? Ya wao hizi CCM? Au wote tutakimbia Tanzania? Watu ambao mnalalamika passport, ndugu yenu nimesema kwa niaba yenu. Najua mko wengi mnalalamika kuhusu passport. Lakini kinachoniumiza zaidi kwa hao ambao wana wagonjwa watakao waende India na hawana document ya kusafiria. Tuwaulize CCM, kwani mnaweza mkafanya nini ambacho kikawa productive? Mnaboa.